Tumesafiri kote Afrika Mashariki kukutana na wakulima wenye bidii wanaoboresha maisha yao mashambani
Tungependa kujifunza kutoka kwao, kugeuza mashamba yao kuwa biashara mzuri.
na kuwasaidia kuongeza faida yao.
Jiunge nasi, tazama jinsi wakulima wetu wanavyonufaika kutokana na ushauri bora.
Jumuika nasi tunapoboresha mashamba yao.
Karibu.
To the Shamba Shape Up Safari. Karibu kwenye Shamba Shape Up.
Leo tuko katika kaunti ya Elgeyo-Marakwet, nyumbani kwa washindi wanariadha wa mbio ulimwenguni mzima.
Na siyo hiyo tu, wanariadha hawa wanapata medali na pia wakulima wetu wanapata medali.
Haya basi, tuende tukutane na hawa wakulima.
Tumemtembelea Abraham Kiprotich na mkewe Priscilla, wana watoto watano, mmoja tu akiwa nyumbani.
Shamba lao liko katika kaunti ya Elgeyo-Marakwet, karibu na mji mwenye shughuli nyingi wa Eldoret.
Vyema, tuko hapa. Hebu tujijuze kuhusu zile medali. Sasa Abraham, nasikia kuwa wewe ni mkulima mshindi.
Nilishiriki kwa kipindi ambayo ilikuwa napitishwa kwa Radio Citizen, patikana kuwa mkulima aliyeshiriki bora, overall best winner, na nilipata shilingi 60,000 ya kununulia ng'ombe.
Ehe. Aha. Mhm. Ehe.
Vile bwana yangu alishinda hiyo 60,000 na akanunua ng'ombe, pia nami nikafurahi sababu hata saa hii nakunywa hiyo maziwa ya hiyo ng'ombe.
Basi tembee tumuone na pia tutembee tuone shamba lako.
Twendeni basi, karibu.
Sawa sawa. Haya. Hapa wakulima wanapanda mahindi na viazi,
Kuku 70 wa kienyeji.
nyanya damu.
Kivungulio kipya.
Na kuna ng'ombe aliyenunuliwa na pesa aliyoshinda kwa riadha. Ana haya kidogo, lakini anaonekana kama anatoa maziwa mengi. Shamba la kupendeza kweli.
Asante.
Sasa tunaweza kusaidia kivipi?
Vile umeona ng'ombe, bado nahitaji kazi kidogo nisaidiwe kwa upande wa malisho, na lingine shaona greenhouse haijafanya kazi, maji ifike pale na mbegu, tashukuru sana.
Priscilla, na wewe?
Vile tumetembea tukaona viazi, lakini tunakosa market yenye tunaweza uzia. Nakosa kabisa maarifa ya kuku kutoka malisho mpaka kwa kupea kila kitu.
Ehe. Hiyo sijali. Ndio maana tuko hapa.
Haya basi, twendeni kazi.
Sawa.
Sawa.
Haya basi, na tukite hema yetu na tujiandae kuanza kazi. Na kama wanariadha wa Elgeyo-Marakwet, shamba la Abraham na Priscilla linaendelea kunawiri kabisa.
Na sio hayo tu, lakini tuko na mengi tungependa kuwafundisha.
Tuna mtaalam kwa ajili ya kuku na mwingine kwa ajili ya viazi.
Na mmoja kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa pia.
Lakini kwanza nampeleka Abraham huko kwa greenhouse. Angetaka mawaidha kuhusu ukuzaji wa nyanya nzuri.
Na Tony, ukimaliza hivyo, mimi nitampeleka Priscilla na Abraham niwaoneshe umuhimu wa kilimo hifadhi.
Haya basi, tuonane baadaye Naomi.
Haya, tuonane.
Kivungulio kipya cha Abraham hakijawahi kupandwa kitu. Peter kutoka Kenya Highland Seed amekuja kukagua. Jambo Peter.
Jambo.
Umejionea yapi humu ndani na mle nje?
Kiingia hapa, mimi naona hakuna upepo napita kwa greenhouse. Mahindi hapa nje iko karibu sana na greenhouse. Na hii ndio nazoea upepo kuingia na kutoka. Kama unamaliza na mahindi, unaweza panda kitu kama viazi, sababu viazi iko chini, halafu upepo unaweza pita kwa greenhouse.
Kama mzunguko wa hewa hautakuwa sawa kwenye kivungulio, mimea itakuwa polepole, mazao yatapungua na wadudu wataenea. Ni miche gani hii?
Nimeleta ya nyanya na hii ni variety mpya kabisa. Mimi ya Royal Seed tunafanya kazi pamoja na company ya Holland naitwa Rijk Zwaan. Rijk Zwaan ni one of the leading companies in the world kwa mbegu ya greenhouse. Breeders yake anafanya kazi kuleta mbegu ile safi kwa wakulima kupanda ndani ya greenhouse. Nishajaribu hii kwa trial field yangu huko Isinya. Sasa mimi naona hizi mbegu ni mzuri ya wakulima ya Kenya.
Kuna umuhimu gani kwa mkulima kupanda miche kuliko kutumia mbegu?
So hizi michi hapa ni mwezi moja, siku 30 amefika. Unaona yote iko even sana, iko uniform na iko strong kabisa. So wakati unapanda hizi michi atatokea mara moja.
Kwa hivyo zimedhibitiwa magonjwa na pia zimewekwa mbolea.
Naona hapa ndani ya hizi mchanga hapa iko na manure na iko fertilizer kidogo ndani ya hizi coco peat. Hakuna mgonjwa, hakuna dudu amekula matawi. Hizi iko na nguvu kutosha kupanda ndani ya mchanga ya greenhouse yako sasa.
Na pia umejionea kwamba Bwana Abraham hapa yuko na mradi wa maji ule wa tone kwa tone ama drip. Unaweza sema nini kuhusu hayo?
Hii ni mzuri sana. Alafu wakati unatumia drips, kitu mbili, kiweka maji zaidi, hizi michi ataanza kukufa. Na pia kama nawacha na kauka, pia hizi michi atakauka, anatakufa.
Nitajuaje sasa kiwango ya maji kwa imetosha?
Sasa vile wetafanya, wetaingia hapa kila siku, utacheck mchanga na mkono yako. Na hizi mchanga na baki kwa kidole na mkono yako, hii ndio maji zaidi.
Mbegu umesema ni ya hali ya juu. Mazao kutoka kwa hii shamba baada ya kuvuna itakuwa kiasi gani?
Kufuna hiyo mwezi 9, mimi napata between kilo 12 na 15 kila mimea. Kwa square meter utapata kilo 25. Kama hapana chunga hizi mimea, yeah, hizi yield utapunguza chini. Sawa, Abraham, wacha tuanze.
Basi.
Na vile tunapanda diagonal namna hii, alafu upepo unapita, yeah, kwa miche, alafu mgonjwa anakaa chini. Panda namna hiyo, okay, finya kidogo, alafu mimea anasimama juu.
Sasa tumepanda hivi na hivi na hivi. Hapa maji itapotea.
Hapana weza potea, sababu ni mzuri mchanga yote ipata maji. Okay, sababu hizi miche hapa msisi yake atakuja kubwa sana, atakuwa kiasi hii. So wakati hii maji natoka, hii maji ata spread namna hii. Okay, naona ata spread hivi. So hizi msisi inatoka hapa naenda hivi, tashikana na maji hapa, na hii kutoka hapa tashikana na maji hapa. So anapata maji ya kutosha kabisa.
Abraham anahitaji kuhakikisha ana maji ya kutosha kwa ajili ya kivungulio chake. Ana kisima kwenye shamba lake, hivyo tunamsaidia kuunganisha pampu kwenye tenki la kivungulio chake. Tayari. Tutarudi baada ya miezi kadhaa kuona jinsi Abraham anavyoendelea na nyanya.
Kinachofuatia, Philip kutoka Kilimo na Chakula Duniani FAO amekuja kutujulisha yote kuhusu kilimo hifadhi na njia bora za kupanda mazao. Philip, tunaposema kilimo hifadhi tunamaanisha nini?
Kilimo hifadhi ni mbinu moja ya kusaidia mkulima kufupisha gharama ya kufanya kilimo shambani mwake, ambayo inazingatia kutosumbua mchanga mara kwa mara, kufunikia mchanga wake, na pia baada ya msimu mmoja ama miwili mkulima anahimizwa kubadilisha mazao ili kuepuka magonjwa shambani mwake.
Kawaida wakulima hutumia jembe kupanda kwenye mashamba madogo, lakini ni vyema kutumia jab planter ama kipanda mbegu. Kwa mashamba makubwa, mkulima anaweza kutumia chombo cha kupandia kinachovutwa na ng'ombe. Ukiwa na hizi mashini mbili, inamaanisha hautahitaji kulima au kuchimba udongo, na hii inafanya udongo kuwa na afya zaidi.
Ya kwanza, jembe itahitaji watu kama watano. Kwanza atachimbua mashimo, wa pili ataweka bolea, watatu atakoroga hiyo bolea, wa nne aweke mbegu na watano amfuate nyuma akiziba hizo mbegu na mchanga. Lakini tukiingilia mashini kama hii, kwanza hii mashini inaitwa Jab Planter. Ina sanduku mbili. Sanduku moja unawekea mbegu na ile ingine unawekea fertilizer ama mbolea. Na pia kila sanduku ina njia yake ya kuelekea chini. Kwa hivyo mbegu na fertilizer hazichanganyiki.
Jab planter au kipanda mbegu ni rahisi sana kutumia. Priscilla anadunga kipandikizi kwenye ardhi na kubana vishikio. Hii inafanya shimo na kuweka mbolea na mbegu ndani ya shimo. Mbegu haziguzi mbolea, na mkulima anachohitaji tu ni kuacha nafasi kwa usahihi.
Kwa hivyo hii mtu akiwa mmoja anafanya kazi ya watu watano.
Umeelewa mpaka hapo?
Nimeelewa kabisa.
Haya. Direct seeder au kipanda mbegu cha moja kwa moja inafanya kazi sawa na kipanda mbegu, ila tu inaharakisha upanzi kwa wingi na inafaa kwa shamba kubwa.
Nayo tukiangalia hapa mwisho kuna gurudumu. Hili gurudumu linavyozunguka linazungusha gears ambazo zinazungusha kichungi ya mbegu na ya fertilizer, halafu mbegu na mbolea zinaingia kwa hii ile mtaro na inachanganyika na mchanga, na huu mguu pia unapitia ukisindilia.
Seed hopper ina sahani za mbegu kwa ajili ya aina tofauti ya mbegu. Hizi sahani zinahakikisha mbegu zinatoka moja kwa moja kwa wakati kuingia kwenye shimo la kupandia, juu tu ya mbolea ambayo inatoka kwenye fertilizer hopper. Kisahani cha mbegu kinaweka nafasi kwa usahihi, kwa hivyo hauhitaji kufanya upimaji wowote kati ya mbegu. Na sasa kwanza mkulima anaweza ni pesa ngapi kwanza hii mashini?
Hii ni karibu 100,000, na mkiwa mmeshikana wakulima 10 ama wakulima 20, msimu mmoja inamaanisha ile pesa mtatumia kwa upanzi kwa ekari kama 100 imepita gharama ya kununua hii mashine.
Kwa hivyo afadhali kununua kwa kikundi.
Yeah, mkiwa kwa kikundi itakuwa rahisi unless uifanye kama kilimo biashara.
Ndio.
Kazi yako iwe kutafuta pesa kwa kupandia wale wengine.
Ndio.
Yeah.
Kibarua ukiweka watu wengi utatumia pesa mingi, lakini nimeona hii ukiwa hata na pesa kidogo utaandika watu wachache na kazi inafanyika.
Seed cutter ama cutting wheel mbele hupenya mabaki ya mimea shambani ama majani kwenye ardhi. Kichimbi ama rippertine inaweka mitaro na hapo nyuma gurudumu la kupanda mbegu kinaweka mbegu na mbolea kwenye mitaro bila kuguzana. Haya yote kwa pamoja.
Kwa hivyo tumejifunza jinsi ya kukuza nyanya za greenhouse ili upate mavuno tele.
Na kwenye shamba tukajifunzia jinsi ya kutumia mashini ya direct seeder kupata mazao mengi.
Lakini wajua nini? Katika shamba hili Priscilla na Abraham ndio wataalam.
Kweli kabisa. Hivyo tukawauliza watupe ushauri kidogo wa ukulima wao.
Ningependa kushauri wakulima wenzangu ambao wanafuga ng'ombe ya maziwa waanze kutenga sehemu ya mashamba yao panda chakula ng'ombe aina ya protein.
Tumeipanda miti ambayo inaitwa tree lucerne. Tunalishia ng'ombe kilo 3 ya tree lucerne, alafu dairy meal kilo 1, na tukiipea inatupea maziwa mingi.
Wazo nzuri kweli.
Kweli kabisa. Baada ya mapumziko,
Ukitaka kupokea vipeperushi vyetu vyote vya Shamba Shape Up, tuma ujumbe mfupi ukiandika jina all kwa 30606. Ukitaka kipeperushi cha shamba hili peke yake, andika jina la mkulima pamoja na jina lako na anwani kwa 30606 na tutakutumia kipeperushi kama hiki. Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up.
Tuko hapa na Abraham na Priscilla, lakini tunahitaji kuangalia kuku, na viazi vyao.
ng'ombe Tony, hiyo ni orodha si haba. Hebu tuendelee.
Tuonane baadaye.
Haya.
Clement kutoka Unga amekuja kukagua kuku 70 wa Priscilla.
Habari ya leo Priscilla?
Nzuri sana.
Kwa sawa.
Clement.
Yes, Tony.
Vizuri sana kukupata hapa tena.
Asante.
Priscilla, labda tuelezee kwa nini unawafuga kuku?
Nahitaji mayai, nahitaji nyama ya kuku, niuze zingine ikuwe school fees ya watoto yangu.
Na kuku ambao umefuga ni aina gani?
Ni ya kienyeji.
Na umekuwa na matatizo yoyote na kuku hawa?
Sana sana sana.
Hebu tuambie kitu kwa kifupi.
Mara saa zingine hata wakitembea wengine hawakuwa wameteka. Naipata mayai msituni, nyuma ya store, nyuma ya toilet, choo huko, nyuma ya nyumba kubwa, kila mahali.
Nimekagua nyumba Nikaangalia itahitaji urekebishe kidogo pande ya vifaa ile unatumia pale ndani. Utahitaji kuongeza feeder ile inaonakulia chakula zikuwe mbili pale ndani. Unahitaji tena kuongeza ile kifaa ya wanakunyia maji ile tunaita drinker, zikuwe mbili pale ndani. Kitu ingine ni ile laying nest, ile mahali kuku wanatagia mayai, nimeona hakuna kwa nyumba yako. Sasa ile kitu utahitaji ni kutengeneza hizo laying boxes pale ndani na uweke mahali kuna giza, kwa sababu kuku wanapenda kutaga mahali kuna giza.
Kuku wanapenda kutaga kwenye viota visivyoangaziwa vizuri, na sehemu nzuri ni ndani ya nyumba.
Priscilla, hawa kuku wako unawalisha kivipi?
Sana sana nailisha na matawi ya sukuma, mahindi, vifaranga wale wadogo nailisha na unga na naipea maji. Saa zingine hata nafungulia itembee kivyao.
Mkulima anafaa kuzingatia yapi?
Kitu ya kwanza anafaa kuzingatia ni chakula ile anaipea. Chakula ni mzuri sababu inaipea afya iweze kuzuia magonjwa. Chakula chenyewe iko imegawanywa mara tatu. Chakula cha kwanza inaitwa Fugo Chick Mash ambacho unatumia kuilisha vifaranga kuanzia waanguliwe mpaka wiki 8. Hiyo chakula imetengenezwa ile ipee au kuku yako afya mzuri na waweze kukua haraka. Baada ya wiki 8 au kuku yako utawalisha chakula inaitwa Growers Mash. Growers Mash bado imetengenezwa ipee au kuku yako wakue haraka na waweze kutaga mapema. Kuku wako akifika kutaga, kuna chakula tunaita Layers Meal. Hiyo utaipea ukichanganya na ile chakula unaweza ipata nyumbani, ndio uweze kupunguza gharama ya kulisha kuku yako.
Nitaiweka kuku wangapi kwa hii nyumba ikiwa inakaa ndani, alafu ninaiondoa watembee kivyao?
Utahitaji 1.5 square feet kwa kuku moja, kama ni wale kuku wa kufungia ndani alafu watoke nje. Sasa hii nyumba yako itatosha kuku kama 100.
Na kama naitaka ikae ndani kabisa,
Kama unataka kuifungia kabisa, utahitaji nafasi ya 2 square feet kwa kuku moja.
Kuku wanaoishi ndani wanahitaji futi 2 kila moja. Kuku wa kienyeji wa kurandaranda wakati wa mchana wanahitaji futi 1.5 kila moja. Hivyo, kama anahitaji kuwafungia kuku muda wote, anahitaji banda kubwa. Kuku wa kienyeji wanaweza kula nusu ya Fugo Layer Complete Meal na nusu ya mahindi au nafaka, na bado utapata mayai mengi. Sasa hayo masomo yote utayafanyia kazi gani?
mimi ni naibu wa chief wa hii area. Nitapata nafasi mwingi wa kufunza residents wangu, tuondoe umaskini kwa hii area ili tupate pesa mingi, watoto wetu waisome, tupate pesa ya kutumia nyumbani na kadhalika.
Sasa. Na kwa sababu Priscilla ni naibu wa chief, wakulima wake hivi punde watapata pesa zaidi kutokana na kuku wao. Sasa tuone Naomi atamfanyia nini Abraham na ng'ombe wake.
Abraham amenunua ng'ombe nzuri na pesa alizotuzwa na ana ng'ombe wenye afya. Lakini je, kuna kitu chochote Abraham anapaswa kuwa na wasiwasi nacho? Twende tukajue.
Ningependa kuuliza mapato kwa kila ng'ombe kwa siku.
Ng'ombe moja ananipea kilo kati ya 10 mpaka 12 na kama tu ng'ombe watatu. Lakini ikipungua, miezi inaposonga inapunguka mpaka kitu kama 8 hivi. Kwa mwezi ni kama kilo 300 na kitu hivi, lakini yenye mimi napeana kwa chilling plant ni kama kilo 750.
Hiyo ni kazi nzuri sana. Wewe huwalisha hawa ng'ombe na chakula aina gani?
Chakula tu rahisi ya kupatikana kwa shamba ni napia na nyasi, hii Kikuyu grass, saa zingine hii matawi ya mahindi nikichanganya na hii miti ya kulisha ng'ombe.
Wewe huwapatia chenge na chumvi?
Hapana, chumvi lazima nipe.
Wakati tunashughulika na ufugaji wa ng'ombe anayekupa maziwa, unastahili kuwa unawapatia proteini, unawapatia carbohydrates, unawapatia chumvi na vile vile pia unastahili kuwapatia concentrates ama chenge, kwa sababu unajua unapowakama hawa ng'ombe, so huwa tunasema ng'ombe ule anakupatia lita 20 ya maziwa anastahili kwa siku kilo 2.5 ya protein itakayopatikana kwa hiyo chakula unailisha, na pia kama uko na concentrates pia unaipatia.
Vile vile pia chumvi ni muhimu sana kwa sababu ng'ombe unapowakama wanapoteza hiyo madini kutokana na maziwa. So lazima uwe pia unawapatia chumvi kila wakati unapowakama.
Hivyo, kuwapa madini kwa usahihi itaongeza utoaji wa maziwa. Lakini kama malisho ya Abraham yatatoa ukungu kidogo, ng'ombe wake wataweza kupata kuvusumu la aflatoxin.
Mkulima huwa anaweka chakula cha ng'ombe, na anapoweka hiyo chakula cha ng'ombe kuna vitu inaitwa molds. So hiyo molds huwa na sumu ya aflatoxin, na hiyo sumu ya aflatoxin na mycotoxin zingine kupunguza sana mapato. Unaweza kuwa unamlisha huyo ng'ombe na kila kitu kile kizuri, lakini mapato yake bado hayajaongezeka kwa sababu hiyo sumu ya aflatoxins imeenda ikashikilia ama ikazuilia hiyo mapato kuongezeka.
Hiyo inamaanisha basi wakulima wengi wanalalamika haoni mapato kwa mazao yao na wanalishia chakula yote ile inatakikana. So inaonyesha kuwa ng'ombe ni mgonjwa. Hiyo chakula wanalishia ng'ombe iko na aflatoxin.
Hata mkulima haimlishe ng'ombe na kila kitu kizuri chochote bila kuzingatia ama bila kukinga hizo mycotoxins, hauwezi ona mapato ikiongezeka.
Na sasa mkulima atafanyaje?
Sisi kama kampuni ya Coopers Abraham tuko na suluhisho ya hizi aflatoxins na mycotoxins zingine. Tuko na bidhaa inayoitwa T5X. So kazi ya hii T5X ni kuzuia ama kushikilia hizo mycotoxins isimfikie kwa mnyama ama isitoe madhara kwa mnyama. So ikishikilia hizo mycotoxins kumaanisha haitaleta madhara yoyote kwa ng'ombe. Kila wakati unapomlisha ng'ombe unastahili kuwa unamwekea kwa chakula. Na huwa tunasema ng'ombe moja anastahili tu kijiko moja ile ya kukulia na kuichanganya.
Hiyo sawa sawa.
Kwa kawaida mycotoxins ikiwa nyingi ama aflatoxins ikiwa kwa kiwango ya juu inapatikana hata kwa maziwa na italeta madhara kwa binadamu pia.
Coopers T5X inatibu na kukinga mifugo yako kutokana na kuvu la aflatoxin. Itaondoa kuvu la aflatoxin kwenye maziwa ya ng'ombe, hivyo familia yako itakuwa yenye afya. T5X ni rahisi kutumia. Changanya gramu 50 au nusu glasi na chakula kwa kila mnyama kwa siku. Wakati Abraham anaanza kutibu ng'ombe wake, nimempata Priscilla. Tumepata majibu ya kipimo cha udongo kutoka Soil Cares. Udongo una pH au chachu sawa na 4, na hii ni juu sana. Hii inamaanisha kuwa viazi, nafaka, mboga mboga au maharagwe hayatakuwa vyema. Priscilla anahitaji kuweka chokaa au jivu ndimu ya udongo kupandisha pH mpaka 6, ambayo ni mzuri kwa mazao mengi. Anahitaji kuweka chokaa wiki 2 kabla ya kupanda, kuchimbia kwenye udongo kabla ya kupanda. Na atafanya hivi kila msimu mpaka pH iwe sawasawa. Kupata udongo wenye afya, anahitaji kuongeza mbolea samadi au mboji, lakini asifanye hivi anapoweka chokaa au jivu ndimu. Badala yake, anapaswa kuweka samadi wakati wa kupanda na zaidi wakati mimea inakuwa. Namna hii, udongo wake utahifadhi maji zaidi na kuzuia magonjwa.
Ni muda wa mtaalamu wetu wa mwisho. Bieta kutoka TechnoServe ni mtaalamu wa soko la viazi. Kenya inaagiza viazi tunavyokula kutoka nje kwa wingi. Kwa hivyo, viazi vinahitajika sana. Lakini wakulima watapataje bei nzuri? Wanahitaji kuhifadhi viazi mpaka bei iwe mzuri. Na wanaweza kufanya hivi kwenye ghala baridi la bei nafuu linalotengenezwa kutokana na makaa ambalo ni baridi sana kwa ndani. Abraham na Priscilla wapo kwenye kikundi kinachomiliki ghala hili. Ghala lina kuta za wazi za wavu uliojazwa makaa. Makaa yanawekwa kuzizima kutokana na maji ndani ya tenki. Maji yanavukiza kutoka kwenye makaa na ndani ya ghala kunakuwa baridi sana. Sio tu ni baridi, pia ni giza sana na ni barabara kwa kuhifadhi viazi.
Abraham!
Lakini siwaoni wakulima. Wako wapi? Aha, wako hapa.
Ni hizi baridi.
Sio baridi, ni kidogo, si sana.
Baridi tele mama, si ndio? Kidogo.
Lakini si tumezoea.
Tafadhali. Tumezoea.
Si ni kama tumezoea.
Tutoke nje kwenye jua.
Hebu tutoke. Kama nitakaa humu ndani kwa muda mrefu, hata mimi nitakuwa mboga.
Ay, baridi tele humo ndani.
Humu ndani huwa baridi hata kushinda leo. Wakati iko baridi sana inafika 4 degrees Celsius, so wakati mwingine ni baridi sana. Na ile inasaidia kuhifadhi viazi iweze kukaa kwa muda mrefu.
Kuna manufaa gani kuwa na ghala kubwa kama hii?
Vile unavyojua viazi huwa inaharibika haraka. Baada ya kuvuna viazi inachukua muda kama wiki moja, wiki mbili, kisha inaharibika, inaanza kumea. So ile wakati wa wiki moja labda mkulima hajapata soko. So tukajiuliza ni njia gani tutaweza kusaidia mkulima aweze kuhifadhi viazi yake wakati anatafuta soko.
Na umesema unaweza hifadhi viazi kwa muda mgani hapa?
Wanaweza weka viazi kwa miezi 5, miezi 6, na kwa ile miezi 5, miezi 6, hata kwa kidogo kushinda hiyo miezi, kama kwa mfano wakulima waliweka viazi kwa hii store mwezi wa 7 na hivi ni mwezi wa 10, na ukilinganisha bei ya wakati wakiweka viazi na wakati sasa wanauza viazi, viazi wakati ule ilikuwa shilingi 500 kwa gunia ya 50 kilo, na kwa wakati huu viazi inauzwa kwa 2000 kwa 50 kilo. So unaona kwa muda wa miezi 3 bei imeweza kwenda mara 4 ya vile ilikuwa wakati ule.
Na wataweza kumwepuka ule mnunuzi wa katikati ama tunamuita broker kwa kutumia mradi kama huu.
Wataweza kuepuka ule mnunuzi, na wakati mwingine ule mnunuzi wakulima wampendi kwa sababu wanawa exploit. So tunataka kuweza mkulima aweze kuwa na nguvu ya kusema sitakuuzia viazi yangu kwa sababu hata nisipokuuzia nitaweka kwa store, kwa sababu viazi ni ya mkulima. Mkulima anafaa awe ndio anapeana bei.
Watengenezaji bei sio wachukuaji bei. Nimeipenda hili. Hili ghala sio ghali kujenga, na wakulima wote wamechangia ili kulijenga na kulidumisha.
Mko na kundi la ushirika ama cooperative, linasaidiaje wakulima hapa
Wakulima waliweza kuja pamoja na wakatengeza kampuni ya wakulima ambayo inaitwa Mosop Horticultural Company Limited, na ile kampuni inawasaidia kuweza kuuza mapato yao shambani. Ni muhimu sana wakulima kuwa wakuwe wanahisa wa kampuni, kwa sababu kila mapato ambayo hii kampuni inapata huwa inaendea wakulima kwa ile tunaita dividends mwisho wa mwaka. So kukua kwa ushirika inawasaidia sana na inawasaidia sana pia kupata fedha za kuweza kujenga ghala kama hili.
na kutengeneza ghala kama hili? Najua lina gharimu.
La gharimu, lakini vile unavyoliona, ukiona materials mingi inapatikana kwa urahisi. Wengine walitoa makaa ikakuwa mchango yao, wengine wakaweza kutoa miti, post ikakuwa mchango yao. Kutengeneza hii store iliwagharimu wakulima 500,000. Na katika ile half a million, nusu yake ilitolewa kwa kutoa makaa, ingine kwa kutoa miti, ingine kwa kutoa sawdust. So ile pesa wakulima walitoa cash ni kama 250,000. Na ile ukiangalia si gharama kubwa kwa wakulima.
Mimi nafurahi sababu tangu hii ghala ilianzishwe, watoto wetu walienda shule vizuri, hawakufukuzwa juu ya school fees, na hata pesa tulipata matumizi ya nyumbani bila shida.
Hiyo habari imenifurahisha hata mimi, hata wajua nini, baridi inaanza kupotea, naanza kupata joto sasa kwa mwili. Unapata joto kwenye mwili?
Niko joto tayari.
Uko joto tayari?
Wazo nzuri sana kwa ajili ya kila mkulima kupata bei nzuri.
Abraham na Priscilla, kazi yetu hapa imemalizika. Sasa umefurahia Shamba Shape Up, Abraham?
Sana sana.
Nimehitimisha ndoto yangu sababu nimefunzwa ya kutosha.
Wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kupiga simu katika kituo chetu cha huduma au kwa kutuma ujumbe mfupi.
Angalia mahindi yangu yakaa vizuri, sivyo? Wataalamu kutoka iShamba walinitumia ujumbe wakinieleza nibadilishe mbegu nilizokuwa nikitumia awali, na mwaka huu nitapata faida zaidi. Asante iShamba. Ukitaka ujumbe wa bure, tuma neno join kwa 21606. Watakutumia ujumbe na mawaidha kila wiki.
Shamba Shape Up iko katika mtandao. Tutembelee katika shambashapeup.com, chagua kipindi alafu bonyeza cheza. Pia unaweza ukatutembelea katika kurasa letu la Facebook ambapo unaweza jihusisha na mijadala na pia ushinde zawadi kemkem. Shamba Shape Up pia iko kwenye Twitter @ShambaShapeUp.